Dunia ya leo inaendeshwa na taarifa na maarifa. Sayansi ya data na akili unde ni nyenzo kuu katika kutatua changamoto mbalimbali katika sekta mfano tu za afya, kilimo, elimu, mazingira hadi katika biashara na usalama. Kama taifa hatuwezi kubaki watazamaji. Ni lazima tuwe sehemu ya wanaounda masuluhisho ya kisasa kupitia maarifa haya mapya. Nimewaita hapa ili kuwapa taarifa fupi ya mwenendo wa fursa za ufadhili wa masomo ya elimu ya juu tulizozitangaza hapo awali ziitwazo Samia Scholarship Extended for Data Science, Artificial Intelligence and Allied Sciences kwa mwaka 2025-2026. Kupitia ushirikiano wa NECTA, Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela na Tume ya Sayansi na Teknolojia yaani COSTECH, jumla ya wahitimu 100 wa kidato cha sita waliobainishwa kutokana na matokeo yao ya kidato cha walibainishwa kutokana na matokeo yao ya kidato cha sita. Wahitimu hawa ni wale waliopata ufaulu wa juu kabisa kwa masomo ya PCM, PMC na PGM. Muda wa kuwasilisha maombi kwa ajili ya fursa ya kujiunga kushiriki katika Samia Scholarship Extended for Data Science and Artificial Intelligence ulikuwa ni kuanzia tarehe 8 Julai 2025 hadi tarehe 31 Agosti 2025. Hadi kufikia tarehe 30, jumla ya wahitimu 96 waliomba nafasi hizi. Kwa wahitimu 96 waliowasilisha maombi, wamechaguliwa wahitimu 50 kwa kuzingatia ufaulu wa masomo ya hisabati na fizikia, kwa kuzingatia matokeo yao ya baraza la yaliyotangazwa na baraza la mitihani Julai 2025. Kati ya hao walioomba 96, wasichana walioomba ni 13 ambao ni sawasawa na asilimia 14 na asilimia zilizobaki ni wavulana. Ndugu waandishi wa habari, matokeo ya uteuzi wa wahitimu 50 yatatangazwa leo tarehe 31 Agosti 2025 kwenye tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, COSTECH na ile taasisi yetu ya Nelson Mandela. Wahitimu waliochaguliwa wataanza kambi rasmi ya maarifa, yaani bootcamp, tarehe 15 Septemba 2025 katika taasisi yetu ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela iliyopo Tengeru, Arusha. Ndugu waandishi wa habari, napenda niwataarifu kwamba kati ya hao 50 ambao wamechaguliwa, 7 ni wasichana ambao wanafanya asilimia 54 ya jumla yote ya wasichana walioomba. Ndugu waandishi wa habari, programu hii ya Samia Scholarship Extended for Data Science and Allied Sciences inayoratibiwa na COSTECH itatoa ufadhili unaojumuisha masuala yafuatayo. Wanafunzi hao watafadhiliwa kwa ada ya masomo, posho ya kujikimu, bima ya afya, tiketi ya ndege kule wanapopaswa kusafiri, gharama za udahili wa chuo na usajili wa kozi ambazo wataomba katika vyuo mahiri duniani. Na tunahakika sasa kupitia wao Tanzania inakwenda kujenga nguvu kazi yenye ujuzi mahiri katika kuendeleza mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kupitia sasa shule ambazo zimejengwa kwenye kila kata, na huenda hata kuna kata nyingine zina shule zaidi ya moja. Sasa umbali huo umepunguzwa, kwa hiyo wasichana wengi wanaweza sasa kwenda shuleni. Wakifika shuleni wanakuta nini? Mazingira ya mashule yameboreshwa sana. Maabara zimejengwa za fizikia, biolojia, chemistry, maabara za sayansi zimeboreshwa kwenye kila shule ya kata. Kwa kweli sasa kuna maabara za sayansi. Hiyo pia ni kivutio cha kutosha kwamba mazingira ni mazuri na wasichana sasa wanahamasika kwenda kusoma masomo ya sayansi.
Why Samia Extended? Kwanza kumbuka tuna Samia Scholarship mbili.
Tuna Samia Scholarship tunaiita kawaida na tuna hii Samia Scholarship Extended, na hii ni maalum sana na imechagua vijana ambao watakwenda kusoma katika vile vyuo bora zaidi. Kwa hiyo kwenye Samia kawaida tuna nafasi 1000.
Kusudi kuiongeza. Sasa ukisikiliza kama alivyoongea mwenyekiti, waliomba 14 ama sawasawa na asilimia 14 ya waombaji wote. Wamepata 7. Sasa na asilimia 14 ya waombaji wote kati ya 50, lakini 7 kati ya 14 ni asilimia 50 ya wale walioomba. Ni kweli idadi ni ndogo ukijumlisha walioomba wote, lakini hiyo ndiyo base tulionayo sasa hivi. Kuna mkakati wa kuangalia kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba elimu ya vitendo iongezeke, maarifa yaongezeke, lakini shule za wasichana zinajengwa kusudi kutoa hiyo fursa kwamba wasichana wapate nafasi zaidi.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.